Ushauri huu ulikuwa ni ushauri kwamba mawaziri ambao hawatimizi majukumu yao au siku hizi mnawaita mawaziri mizigo, basi waondolewe. Mimi nadhani hili ni jambo ambalo liko wazi. Sote tumepeana majukumu na kila mtu anapaswa kutimiza majukumu yake, si mawaziri tu, mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, kila mtu anapaswa kutimiza majukumu yake. Kuna wakati yale majukumu yanakuwa sio, au kutotimizwa kwa majukumu yanakuwa nje ya uwezo wa yule mtendaji, si kwa sababu ya uwezo wake, lakini kwa sababu ya changamoto zilizokuweko pale. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mathalan, unaambiwa unatakiwa ufanye mabadiliko katika taasisi yako, halafu huna fedha. Kwa hiyo utamlaumu mtu bila kumwezesha, itakuwa sio sawa sawa. Lakini wale ambao tunajua wanashindwa si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya uwezo wao, hao tunachukua hatua mara zote. Kwa hivyo nataka niwaondoeni hofu pale ambapo inathibitika mtu hana uwezo wa nafasi aliyopewa, hawezi kuendelea kuwepo.